Ni wito wetu kwamba raia wenzetu waangalie mahali pa kujenga, lakini haitoshi. Majanga ya asili yanaweza kutokea wakati wowote kwa namna tofauti tofauti ambayo si rahisi wakati mwingine kujiandaa. Kwa hiyo nami ningawaomba washarika wenzangu na Wakristo na waumini wote waweze kujitoa kuwapa wenzetu wale walioathirika msaada wa kisaikolojia na wa kiutu na msaada wa kibinadamu. Wengine wamepoteza ndugu zao, hawana makazi, hawana nguo, hawana vyakula. Tuitike kwa pamoja.
Pia tunaona kuna majanga mengine yanatokea kwa kushtukiza. Mvua inaweza ikanyesha eneo jingine, lakini maji yanaenda eneo jingine ambalo halina mvua na watu wanapata shida hiyo. Lakini pili, watu wanaoishi kwenye maeneo ya mabonde au maeneo hatarishi ambayo yana hali yoyote ya kuvamiwa na maji, basi wachukue tahadhari ya kutoka kupata maeneo mengine. Lakini maji yana historia katika njia zake. Kuna maeneo yana mikondo ya maji na miaka mingi pengine hayajatokea maji mengi na watu wamejenga pale. Kwa tunawasihi watu kuwasiliana pia na mamlaka husika ikiwepo ofisi za Wizara ya Ardhi ili kujua mahali sahihi pa kujenga na watu wa mipango miji ili kufahamu sehemu sahihi ya kujenga. Kujenga tu katika maeneo ambayo hayajatambulika inaweza pia ikachangia kwenye uletaji wa majanga kama haya.
Tunatoa wito kwa Wakristo kuendelea kuomba Mungu atusaidie katika majanga haya, atuondolee tuweze kuishi salama na kuendelea kumtumikia Mungu kwa furaha na kuwa wazalishaji wazuri katika taifa letu. Jambo lingine ni wito kwa wananchi kwamba wajenge mazingira rafiki kwa ajili ya maisha yao. Na mazingira rafiki ni kujenga nyumba ambazo zinaweza kustahimili wakati tunapopata majanga, kwa mfano ya mvua kubwa na hivi, waweze kuwa na nyumba imara, lakini mazingira imara.
Tanzania nzima kuona pia tunafanya kitu gani. Tuwaombee kweli, tuendelee kuomba, lakini pia tufanye kitu kwa ajili yao ili kuonyesha jinsi ambavyo tunaguswa kipekee. Ni jambo ambalo linahuzunisha sana. Kuta mtu ana familia yake kama yule kijana yule mwanamume yule ambaye alifiwa watoto wake wote pamoja na mke wake na akabaki peke yake. Just imagine kama ingekuwa ni wewe ingekuwaje? Kwa lazima tuonyeshe roho ya upendo kabisa katika mambo haya yanayoendelea.